Nikwambie ndugu yangu, hakuna tiketi inauzwa mtu akashindwa kuingia uwanjani. Niamini mimi 100% nakwambia. Tiketi zote N-card, wala hapa msiwaonee, wanatoa tiketi kulingana na capacity ya uwanja. Hakujawahi kutokea mechi watazamaji wako 10,000 N-card wakaruhusu mfumo utoe tiketi 15,000. Kwanza hai make sense, kwa sababu riski yake hiyo ni kubwa kulikweli kuliko shilingi unayoitaka. Capacity ya uwanja watu 10,000, ukiingiza watu 15,000 riski yake ni kubwa kulikweli ndugu yangu. Hapo unahatarisha pia usalama wa watu na maisha yao. Hapo yani ukithubutu tu kwamba watu 10,000 ukaingiza 15,000, hilo jambo haliwezekani. Na N-card tusiwaumize hapa. Hawajawahi kufanya hilo jambo. Kinachotokea namba moja, watu wanauziwa ticket fake, namba 1. Na pale mlangoni ndio wanasema tushirikiane. Unajua nataka mimi nichimbue vitu vingi. Tukishirikiana kila mtu kuplay part yake. Kwa sababu mlangoni kumezuka tabia sasa hivi, mtu mwenye ticket original atapata shida kuingia kwenye tiketi ya mchongo. Yaani mwenye tiketi original taratibu wako unakuwa mrefu kweli kweli yani. Mara scan kidogo imekataa mara nini. Mwenye mchongo kwa sababu ni mchongo kama maji tu. Unaelewa? Sasa tushirikiane. Klabu tushiriki kuplay part yetu, watu wenzetu wa ulinzi na usalama wa play part yao, N-card pia play part yao. Tukishirikiana vizuri, hii shida imeisha. Yaani tukishirikiana tu, ili jambo la tiketi, watu kuwa na tiketi limeisha. Kwa sababu nikwambie she, kama mwenye tiketi fake anapitishwa. Umeelewa bana? Wanapitishwa watu. Tena hapa tuwapongeze jeshi la polisi. Licha kwamba wenye tiketi fake wanafanyaga uhuru wanaingia, lakini jeshi la polisi halijawahi kuriski hata mara moja wakaongeza idadi ndani. Maana tunaongeza kufanya hivyo. Eh bana, yes hapo nyie 50 tiketi sio original, twendeni. Lakini wanasimamia kwenye misingi yao ya kazi. Bwana, uwanja umeshajaa. Tukiongeza watu 100 tu ndani ni maafa. Hapo wanafanya kazi yao. Lakini sasa tudhibiti hawa watu wenye tiketi fake wasije huku. Kwanza wasiuziwe. Wakishauziwa wasije. Kwa tushirikiane. Club, askari na wenzetu, tukishirikiana vizuri hili jambo. Alafu unajua ni kujikosea tu heshima. Klabu kama Yanga, mtu kama Pacome umwangalie kwa tiketi fake kweli? Yaani ni vitu vya hovyo. Mimi nafikiri tushirikiane. Swali lingine la mwisho kama lipo tumalize ndugu zangu. Swala karibu. Unalisoma eh? Sawa.
Niliongea na N-Card, nililalamika.
Umeongea na N-card?
Walisemaje, moja pia ya sababu ni kwamba kwa mfano ule uwanja wa Azam hauna statistics maalum kwamba wanaingia watu wangapi. So kwenye tiketi unakuta wanakata tiketi 10,000 au tiketi 5,000. Uwanja una changamoto pia, kama hiyo unalichukuliaje?
Yaani hao ni watu wa N-card walikwambia hiyo taarifa. Ulienda ofisini kwao kabisa?
Unaongea nao?
Kwa simu.
Unaongea nao kabisa.
Yaani N-card walikwambia kwamba uwanja wa Chamazi haujulikani capacity yake. No comment. Sasa jibu nini hapo? Wewe ungeweza kujibu? Yaani bwana ujue wewe sikiliza. Wewe umepiga N-card wamekwambia kwamba hatujui capacity ya Chamazi. N-card au M-card? Sio kama umechanganya. N-card. Sidhani. Sitaki kulisemea sana lakini sidhani kwa sababu tiketi zote zinaandaliwa based on capacity ya uwanja. Yaani kwa mfano unacheza Benjamin Mkapa unaambiwa watu 60,000. Wakishatoa zile hesabu za kuiuliza club, okay, mnawaalika watu wangapi kwenye mechi yenu? Tunaalika watu 300. Namba inayobakia ndiyo namba ya ticket. Mimi kwa kuwa kwangu Yanga ndugu yangu, lakini pia wa kuanza kuwa mwandishi, sikuwahi kusikia wala kuona mahala N-card wakaprint ticket au wakaingiza ticket kwenye mfumo nyingi kuliko uwanja, au N-card wenyewe wakakiri kwamba hatujui. Na hii klipu zaka ipate hii, aizungumzie kidogo. Mimi binafsi hilo hapana, sijawahi kulisikia, sijawahi kuliona, Mara zote tunafanya kazi na Ncard huwa wanajua idadi ya watu wanaokwenda Azam na ndio wanatoa idadi ya namba za watu. Nafikiri maswali yametosha.
Haya, mwisho labda kwa upande wa wachezaji ambao watakosekana kwa kuumwa labda majeraha.
Yes, tumemaliza mechi jana, squad yote iko fit. Siku ya Ijumaa kesho inshallah tutakuwa na mkutano na makocha. Makocha wataenda kufanya mazoezi leo, wao kwenye mkutano wa kesho watatueleza sasa ni watu gani kwa mujibu wa daktari labda wana shida fulani wataukosa kwenye mchezo. Lakini kwa mechi ya jana mpaka tumemaliza kila kitu kilikuwa sawa na hakuna mchezaji mwenye shida. Ndugu zangu wanahabari, asanteni sana na niwashukuru kwa kuja. Kulikuwa na hii changamoto bwana ya watu kuuziwa ticket fake pale uwanjani. Na sisi kama club tuna play part yetu. Part ya club ni ipi? Part ya club ni kujenga uelewa kwa mashabiki wetu wanaokuja uwanjani, kufahamu namba moja, bei za ticket, namba mbili, kufahamu vituo ambavyo ticket zitapatikana. Sisi club tuna play part yetu na taasisi nyingine ambayo tunashirikiana kwenye hili jambo na zenyewe pia zina play part yao. Mwanachama unaponunua tiketi mapema, maana yake klabu imekusaidia wewe usipigwe siku ya mchezo. That's number one. Unapoenda kununua tiketi kwenye vituo sahihi ambavyo tumevitangaza kwenye peji zetu, moja, unachangia pato la klabu yako; namba mbili, haupigwi. Taasisi nyingine sasa, vyombo vya ulinzi na usalama, wenzetu wa Ncard, na wao wana play part yao. Pati zao ni zipi? Kuhakikisha kwanza siku ya mchezo pale uwanjani, watu wote ambao wanafanya hivi vitendo vya kipuuzi wanakamatwa, kwa sababu hawauzii chumbani, wanauzia hadharani. Wanaolalamika ni wengi, maana yake watu wako wengi pia pale. Tumeshafanya vikao vingi na wenzetu wa Ncard na wenzetu wa ulinzi na usalama, kwa maana ya jeshi la polisi, na niwaambie mashabiki wa Young Africans, tukirudi kwenye mstari tutapunguza hili jambo, na mstari wenyewe ni kufata kile ambacho klabu inakuelekeza kufanya. Nunua ticket kwenye vituo tulivyovitangaza. Unajua, unapoenda uwanjani mwenyewe tu, yani akili iwe na sense. Ndio maana hata watu wanaopigwa Kariakoo mara nyingi, kama kuna akili inakwambia hapo unapigwa, alafu unakosa kuiamini hiyo akili yako, chunguza vizuri. Yaani kuna akili inakwambia wewe unapigwa, lakini kuna akili inakufanya uone kwamba sio kweli. Unafika uwanjani, mtu tu kwa mchongo mchongo anakuja mbele yako, tiketi hii hapa hii. Yaani kuna kitu kinagonga kichwani kwamba huyu wa mchongo huyu.